Unaendeleaje? Karibu tuzungumze na Seleman Kidunda, miongoni mwa nyota ambao wamehudhuria usiku wa leo hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam kumshuhudia Mfaume Mfaume akipigana na Abdumonem Said kutoka kule Misri. Bendera ya taifa tena inakwenda kutambulishwa vyema usiku wa leo, ikiwa tayari nyota wanasapotiana vyema usiku wa leo. Kwema ndugu yangu, habari yako?
Kwema vipi? Fresh fresh ndugu yangu.
Issue vipi?
Bwana tunashukuru Mungu tuko vizuri.
Kipi kimekuvutia, kimekutoa nyumbani mpaka hapa Diamond Jubilee kuja kutazama mapambano ambayo wanapigana usiku wa leo?
Kwanza kimoja ambacho kilichonivutia kwanza, yani cha kwanza kuja kumsupport bondia mwenzetu, ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo siwezi nikakaa nyumbani kwamba kusema niangalie katika TV, hiyo sio kweli. Kwa hiyo lazima nije kumsupport hapa, nije kumshabikia, na leo utaniona nitapiga kelele ili mradi Mtanzania mwenzetu afanye vizuri.
Sawa, utapiga kelele mradi Mtanzania mwenzetu afanye vizuri. Niambie Kidunda, unajiona wapi wewe ukiwa unaona hivi sapoti zinaanza kuonekana? Yaani mabondia kama bondia mnasapotiana, ukipigana wewe utamwona Dullambabe anakusupport, ukipigana wewe utamwona Mfaume Mfaume anakusupport, akipigana Mfaume Mfaume wewe unamsupport. Unajiona wapi kama wewe ukiwa mnasapotiana hivi?
Kwanza cha kwanza nasema kwamba yani hii ni tabia kwamba ya kushirikiana vitu kama hivi katika mabondia kama wageni. Huu tunaonyesha kwamba ni uzalendo wa nchi kabisa. Kwa sababu haiwezekaniki mimi Mtanzania mwenzangu anapigana na mtu anatoka huko mimi nikakaa nyumbani. Huu utakuwa sio uzalendo au nitakuwa kama muasi. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima nije hapa nipige kelele, nijue kwamba bondia mwenzetu anafanya vipi, na akishinda namweka mgongoni nitashangilia vile vile, kwa sababu ni mwenzetu, ni Mtanzania mwenzetu na anapelekwa ni bendera yetu. Kwa hiyo kama ikipelekwa kitu kama hiki siwezi nikakaa nyumbani hata mara moja.
Nilikuwa napiga story na Dullambabe, ananiambia katika matukio ambayo sitasahau akilini mwangu nilivyopigwa na Shimanga Katompa, alinikuta nipo katika mazingira ambayo hayakuwa vizuri kwangu na akanipiga, na ni mchezo nimekubali kupigwa. Anakwenda kupigana na Selemani Kidunda. Dua zangu zote mimi Dullambabe nampelekea Selemani Kidunda afanye vizuri ili na mimi nije nimpige tena Katompa. Dua hizi za Dullambabe unazipokeaje?
Kwanza hizi nazipokea kwa mikono miwili kwa sababu Dula ni mzalamo mwenzangu, tunajua wenyewe.
Afile munu asigale munu.
Yeye Dula anamwambia kila siku kwamba mimi rais, kwa hiyo tunagombania urais. Kwa hiyo kule Wazalamu tunakaa tunapigana kula, yeye anataka urais na mimi nataka urais. Kwa hiyo katika issue kama hivi kiutanzania Dula kapoteza kama vile, mimi lazima na mimi nije kufanya kitu kilichofanyika kama vile game ya kwanza ilivunjika vile. Kwa hiyo Dula akakaa na mimi, tulikaa tukaongea sana. Waga kila saa tukutana lazima tudiscuss kwamba yule mtu apigwe vipi. Huo ni mtu ambao tunaonyesha kitu ni ushirikiano.
Okay, mnamdiscuss kabisa bwana, huku mwingia huyu sio kidogo kidogo.
Huo ni ushirikiano. Mimi nasema kwamba vidole viwili lazima viwe chao.
Okay.
Kwa hiyo niko naye pamoja.
Unalipokeaje jukumu hili kama kitaifa sasa, kwa sababu Mtanzania ameangushwa Dullambabe, sasa hivi unalivaa wewe, kuna uzito kiasi gani au unahisi una deni kiasi gani kwa Watanzania kuhakikisha unakwenda kumwangusha Shimanga Katompa?
Mimi nasema kwamba deni yangu ni kubwa. Na ukiangalia kila mtu unakutana naye anazidi kunipa changamoto kusema kwamba ni kunipa morali Kidunda bwana Katompa, yani hapa toka nilivyoingia wanazungumzia game ya Katompa. Kwa hiyo mimi vile naona kama wananipa morali fulani ambao ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Kuna mtu ananiambia ukienda gym anafanya mazoezi Selemani Kidunda, kama hufanyi mazoezi unaweza ukafa. Unafanya mazoezi makali sana ndugu yangu.
Na mazoezi kwa sababu mchezo wetu wa ngumi lazima utumie mazoezi ambao tafu, kwa sababu ni mchezo ambao kwamba inatakiwa utumike kila saa, hamna kutegea. Kwa hiyo lazima ufanye mazoezi ya tafu ili mradi uje kufanya vizuri katika
Kuna wakati mazoezi ni magumu kuliko mechi.
kweli na kila siku ni mazoezi yanakuwa magumu kuliko mechi. Mechi mnacheza tu pale dakika kadhaa mnamaliza, lakini sasa katika mazoezi mtakuta mnafanya mazoezi mpaka masaa 3, masaa 4. Kwa hiyo mazoezi ni magumu tu.
Niambie, utasahau kitu gani katika maisha yako ya ndondi mpaka hivi sasa? Tukio lipi wewe Selemani Kidunda unasema hili bwana mimi haliondoki akilini mwangu?
Mimi nasema tukio ambalo kwamba nilisikitika na nijisikia vibaya, yule jamaa kunipiga kichwa tu, nilisikia kwamba kitu iko ambacho siwezi kukisahau.
Katompa wewe. Ulitoka kati hivi pambano likawa lime
Nilitoka cutting kwamba kitu hicho siwezi kukisahau.
Sawa, una neno moja la kumwambia Mfaume Mfaume usiku wa leo? Anapigana na Mwarabu.
Mimi sitoweza kuongelea sana kwa sababu maneno mengi nishamwambia na nishaongea naye. Kwa hiyo tu leo tunakuja kutimiza ahadi yetu. Basi nitakaa pembeni pale inapotakiwa mimi nipige kelele, nitapiga kelele kumshangilia.
Nikushukuru, nikutakie kila laheri.
Nashukuru mzee, nashukuru.
Asante sana. Nimezungumza na Seleman Kidunda na hichi ndicho ambacho yeye ametuambia hivi sasa. Unamuona akifanya mazoezi anakuambia kuna wakati mazoezi ni magumu kuliko mechi. Yes, umeona ana alama kidogo hapa. Nitamani muulize lakini Watu wangu ngumi bwana. Mwenzangu ni Albert Mringo, endelea kufuatilia Mpenja TV. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, tunadhaminiwa na K4A Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Jeff Trucks and Equipment Limited, Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei pamoja na Robi Sportswear. Mpaka wakati mwingine, Mpenja TV tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!